Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Napenda kuwasalimu katika jina la Bwana. Amen. Majina yangu kamili naitwa Zakayo Jeremia Ngwanya, ila nafurahi ukiniita mwana wa Ngwanya. Ukiniita hivyo yani nafurahi sana. Mwana wa Ngwanya. Nimepata nafasi hii. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu. Kuipata nafasi kama hii ni neema ya nani? Ijumaa iliyopita tukiwa kwenye maombi, yule msimamizi wa kipindi alisema tuweke na mahitaji ya kuombea wale watakaosimama kwenye mkutano. Niliposimama kuliombea hilo hitaji, niliombea kwa nguvu, lakini sikujua kama nitasimama. Unaona mambo ya Mungu? Achana naye Bwana. Mungu ni wa ajabu. Amen. Na sasa kumbe nilikuwa natiririka kuomba na mimi kumbe najiombea mwenyewe. Ni muda mzuri ambao tunakwenda sasa kushirikiana katika maneno ya Mungu. Fungua kitabu cha Isaya sura ile ya 30. Tutasoma mistari michache pale. 30 kwa 9. Isaya 30 kwa 9 inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Bwana tusaidie. Sasa jana mkuu wetu alitufungulia mkutano kwamba Yesu anataka azaliwe ndani yetu. Tukaambiwa tuondoe nini? Wageni, aina zote za nini? Za wageni. Sasa hapa tunakwenda moja baada ya nyingine, lakini kabla hatujaingia kwenye madondoo haya, nataka nikupitisha kwenye takwimu za kitabu cha Isaya. Isaya ni miongoni mwa vitabu vya manabii wakuu. Tunaposema manabii wakuu tuna maana Isaya, Yeremia, Daniel na Ezekiel. Hivyo ni vitabu vya manabii wakuu. Kitabu cha Isaya chenyewe ukiangalia kina sura zipatazo 66, lakini ni kitabu cha 23 katika mfululizo wa vitabu vya Biblia. Kitabu hiki cha Isaya kina hizi aya 66, wengine wanakiita Biblia ndogo kwa sababu Biblia yetu ina vitabu pia 66. Agano la Kale 39, Agano Jipya 27. Kwa hiyo ukijumlisha unapata 66. Ndio maana huyu Isaya wanamuita kwamba ni Biblia ndogo. Lakini tunaona katika kitabu cha Isaya vile vile kuna maneno 37,044. Tunaposema maneno ni kwa mfano kama neno kwa, hilo ni neno. Sasa yapo maneno 37,044. Lakini katika kitabu cha Isaya vile vile kuna aya 273 ambazo hizo aya ni za historia. Vile vile kuna aya zipatazo 684 za unabii ambao bado haujatimia. Lakini pia kuna aya 395 za unabii uliokwisha kutimia. Ndani ya Isaya kuna maswali yapatayo 190. Lakini pia ndani ya Isaya kuna ahadi 308. Ndani ya kitabu cha Isaya vile vile kuna mambo 1313 yaliyobashiriwa kwamba yatatokea. Katika mambo hayo, mambo 449 yalishatokea, lakini mambo 864 bado hajatokea. Katika Isaya kuna jumbe maalum kutoka kwa Bwana zipatazo 72, lakini pia kuna amri commandings zimo 71 katika kitabu cha Isaya. Lakini ndani ya kitabu cha Isaya vile vile tunapata jina refu kuliko majina yote unayotambua yaliyoandikwa katika Biblia. Jina hilo ni jina la mtoto wa Isaya, linasomeka hivi kwa Mahershalalhashbaz. Kwa hiyo hizo ni takwimu za kitabu cha nani? Za kitabu cha Isaya. Sasa twende kwenye madondoo. Message. Ili Yesu aweze kuzaliwa ndani yako lazima uepukane na mambo haya. Moja, uasi. Uasi uepuke kabisa katika maisha yako. Kwani tunasema uasi? Biblia imesema kwamba lakini watu hawa ni waasi. Anaposema waasi ni wale watu ambao wanashindwa, wanakataa kwa makusudi kufuata sheria na taratibu ambazo Mungu ameziweka. Wao wanaenda ndivyo sivyo, hao wanakuwa ni watu waasi. Halafu nataka nikwambie hapo ulipo kila mmoja anajisikia kwamba au mtu anajihesabia kwamba mimi hapa nilipo sina dhambi.
Hiyo ndio asili ya mwanadamu. Mwanadamu mara nyingi hujihesabia kwamba mimi sina dhambi, lakini Mungu naye anashangaa, anasema watu hawa niliowaumba mpaka kila siku wanawaza mabaya tu siku zote, kila siku mpaka anawashangaa. Lakini mwanadamu mwenyewe anasema kwamba mimi niko safi. Na ndio maana inafika hatua hata mtu mwingine kwenda kuifikiria toba ya kweli itakuwa ni shida, kwa sababu tayari anajihesabu kama yeye ni mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Angalia sana katika mambo haya, uepuke uasi ili Yesu azaliwe ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tumeambiwa kwamba vile vile hao watu ni watoto wasemao uongo. Na kama unajua uongo, baba yake na uongo ni shetani. Kwa hiyo unapokwenda kuwa muongo, unapanda mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu, unakaanga mbuyu au maneno ya ajabu ajabu ya uongo huko nje, tayari wewe umemfanya shetani awe ni mtawala wako. Toka huko, ili uweze kutoka huko ni pale ambapo utakubali maneno ya Mungu yatengeneze roho yako sasa. Amen. Na wala si vinginevyo. Fikiria Biblia hapa hata imeendelea kuzungumza kwamba wanasema kwamba hata ninyi mnaoona waonaji msione, na hata ninyi mnaohubiri tuhubirini maneno laini. Maneno laini, yani tuseme kwamba jamani kuzini ni sawa sawa, maana hayo ndio maneno laini. Lakini sisi wa PMC, sisi watumishi wa Mungu, hata siku moja hatuwezi kukuhubiri maneno laini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna mbingu tulioichonga tukawapeleka sisi, maana mbingu iliyopo wanaingia watakatifu. Haleluya! Kwa hiyo hatutawaambia maneno laini, tutawafundisha, tutawahubiri maneno ambayo yameandikwa katika Biblia. Kwa hiyo na tunaona wakati wa Isaya walikuwa hao wanaodai kwamba tuhubirini maneno laini, ninyi manabii msitoe unabii, ninyi waonaji msione. Unafikiria hao watu walikuwa wameshachanganyikiwa, wamekuwa ni watu wa ulimwengu, wamekuwa ni watu wa ajabu. Na Mungu anawasihi, anasema rudini sasa, ni muda wako wewe kuchukua hatua kumrudia Bwana, ili usiwe kama miongoni mwa watu wenye mawazo haya kwamba wangekuwa wanatuhubiri maneno laini. Tuna shida sana wachungaji huko makundini kwetu huko. Unakuta kuna mama mwingine anaweza kaingia na pepo la ajabu, anapenda kusuka, hubiri, elekeza, onya, haelewi. Yanahesabu kwamba msuko ni eti mbona wengine, mbona wengine, kila nyumba ina sheria yake. Amen. Sasa hatuishi kwa kuangalia mfano au sheria na taratibu za mtu mwingine, hapana. Hata baba ndani ya nyumba ana sheria, nataka saa 3 niwe nimekula. Kwa hiyo mke akikiuka hiyo sheria, lazima mwisho wa siku akipika chakula saa 4 ataenda kumwomba mume wake msamaha kwamba samahani, na nasikitika leo nimechelewa kupika. Lakini kwa sababu ndio sheria iko pale ndani. Kwa hiyo sasa kama utasema tunataka, ujue ukisema unataka uwe kama watu wengine, unamkosea Mungu. Hata Israeli hayo yaliwakuta wakati wa Samueli. Samueli alikuwa ni nabii kabisa mzuri, anawaongoza kama Bwana anavyotaka, lakini wakasema tunataka tufanane na watu wengine, tuwe na mfalme. Akawaelekeza Samuel, akaenda akalia mbele za Bwana akasema, angalia hao watu sasa wananikataa. Mungu akasema wewe tulia, tuliza munkari, just cool, wewe poa tu. Tulia, tuliza munkari. Hawa watu hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi, lakini hebu waeleze sifa za huyo mfalme wanayemtaka. Samuel akawaeleza, mnajua wale watoto wenu wazuri wazuri wote atakuwa anachukua. Sema hiyo haina shida. Akawapa, wakafika hapo wakasema, yani vyovyote vitakavyokuwa sisi tunataka nini? Tunataka mfalme. Wakapewa mfalme Sauli. Naye Sauli alipoinuliwa na Bwana kutoka kwenye kakabila kadogo, akatawala. Mwisho wa siku neno la Bwana likaja kupitia Samuel kwamba sasa nenda kule kaangamiza Amaleki. Lengo ni kwamba Mungu ile kabila ya Amaleki afutilie mbali kabisa ili isionekane, lakini kumbe alipoenda kule akapiga, lakini mfalme Agagi akamkamata, wale mamisimisi akawaacha, wale ng'ombe wazuri na kondoo wazuri wale onona akawaacha. Anarudi huku nyumbani anahisi kwamba Samuel atampongeza kwamba hongera sana kwa kazi iliyofanyika. Samuel akasema, mbona ninasikia kuna sauti ya kondoo, kuna sauti ya mbuzi na ng'ombe, kuna nini? Kinachoendelea ni nini? Unajua hivi tulivyoona ni vizuri tukaviacha ili tuje tulete tutoe sadaka. Samuel akamwambia, wewe unafikiri kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Amen. Kwa hiyo tunapaswa kulitii neno, tunapaswa kumfuata Mungu, tunapaswa kuangalia pale tulipo. Usiishi katika PMC kimazoea. Mimi binafsi hapa, ubarikiwe na Bwana, umri wangu ni miaka 61 mpaka saizi, lakini bado najiona kama ndio kwanza nimeanza. Sasa wewe inakuwaje wewe ambaye Wewe unahisi kwamba tayari umekwisha kujua? Pana, bado uone kama bado hujafanya kitu chochote. Na kwa ajili hiyo ni kusihi kwamba usiye miongoni mwa watu ambao wana mawazo yaliyopotoka katika silaha ambazo shetani anazitumia ndani ya ulimwengu kuwadanganya wanadamu. Shetani anaingia sana kwenye mawazo. Amen. Anaingia sana kwenye nini? Hiyo ndio silaha kubwa. Na hata kama ukisema unajua kale kama mwanadada kalipita pale nikakaona nikakanipendeza, yani macho yamekupeleka kule, lakini kinachoongezeka pale ni mawazo. Unachukua nini? Hatua. Sasa tunapaswa mawazo yetu, fikira zetu zitawaliwe na nani? Na Mungu. Na kama fikira zako na mawazo yako yakitawaliwa na Mungu, ninaamini hutafanya jambo la upuuzi, wala huwezi kumuomba mchungaji wako kwamba bwana tuhubiri maneno laini, hayo magumu magumu hatujazoea. Hapana, neno litasemwa kama lilivyo. Ukitaka upende, ukitaka ufoe, it will be up to you. Ni juu yako mwenyewe utajijua, lakini ukweli umesemwa. Amen. Amen. Lazima tuseme ukweli, maana unajua sasa hivi ni dunia ya utandawazi, mpaka watu wanadiriki kumkufuru Mungu kwamba unajua kuna injili ya kisasa. Unaona? Sasa watu wanaposema injili ya kisasa wana maana kwamba hata Biblia kumbe imechoka, imechakaa. Wana maana sasa tuanze kuunda vitabu vingine tofauti na Biblia. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata habadiliki. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anahubiri injili ya kiusanii kwamba unajua wale wanaovaa vitambaa ni washamba, wanaokataza kusuka ni washamba, wanaokataza kukirimu ni washamba. Kuna mshamba wa hivi ambaye yuko namna hii? Hakuna mshamba wa hivyo. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora 1:5 inasema mimi ni mweusi mweusi lakini ninao uzuri. Haleluya! Sasa unakirimu kutafuta nini bwana? Kama huyu Abishagi yeye anasema mimi ni mweusi lakini ninao uzuri. Yaani pamoja na weusi ulionao, pamoja kama mwana wangu I'm black, najijua kwamba mimi ni black kweli kweli, lakini ninao uzuri mbele za Bwana. Amen. Kwa usihofu juu ya hayo, wewe nenda na Yesu. Bwana bado ni msaada wetu. Usichanganyikiwe, shetani asikuchanganye kujiingiza katika mawazo ya watu waliopotoka, watu wanaowaza kwamba wanaowazuia manabii wasitoe unabii. Nabii pale ulipotoa unabii kama kawaida, ubarikiwe na Bwana. Nabii kama nabii, toa unabii kama kawaida, mpiga injili wa kutiririka tiririka mpaka mwisho, mpaka Yesu atakapokuja, wala lisiwepo jambo la kukuzuia. Haleluya. Tunahitaji tubadilike, tusiwe na wokovu wa mazoea, kwa sababu PMC kama PMC, mimi natambua kwamba ni miongoni mwa madhehebu kama madhehebu mengine, haina tofauti. Kwani PMC si kila mwaka tunalipa ada serikalini? Sisi tulikuwa tunalipa. Hasa kama tunalipa, Chadema hawalipi, CCM hawalipi. Sasa kuna tofauti gani na chama cha siasa? Tumetofautiana kwa sababu wale ni siasa, lakini sisi tupo kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Amen. Ndio tofauti iliyopo, lakini kama ni ada tunalipa. Kwa hiyo usije ukabeba PMC kama ni sehemu ya tiketi yako. Utakuwa ni PMC wa maana ikiwa utajitambua, utajielewa na kujijua kwamba mimi ni nani na uishi. Maana unajua kusema maneno ya Mungu, kuimba kama hapa, kuruka viduku, tunajua kuruka sana na kucheza tunavyoweza, lakini vile tunavyoweza kuishi sawa na neno tunalolisema ndio kazi kubwa. Vile tunavyoweza kuishi sawa na manyimbo tunazoimba ndio shida. Lakini tunatakiwa kuishi katika neno ili Yesu aweze kuzaliwa ndani yetu. Haleluya. Maana ikiwa wale mamajusi kutoka mashariki walikuja Yerusalemu wakisema, where is he who has been born King of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him. Kama waliweza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tuliona nyota yake wapi? Mashariki, na tumekuja kumuona. Walitoka mbali. Itakuwa wewe Bwana, si umetoka mbali pia? Hebu Yesu azaliwe ndani yako. Ubarikiwe na Bwana ndugu. Kwa hiyo ni hakika, ni hakika, jitambue, jielewe, wewe ni mtu wa Mungu. Tusiwe kama hao watu wa wakati wa Isaya ambao walisema hata wanaohubiri wahubiri maneno laini yanayodanganya. Bwana tusaidie. Alafu nikikuhubiria kukudanganya, nikupeleke wapi mwisho wake? Sina mbingu. Au tutachonga ya kwetu ya makaratasi labda. Lakini sidhani kama kuna mbingu ya makaratasi. Mbingu ilishawekwa, na hiyo hakitaingia chochote kinyonge, wala hataingia mtu mwovu, wataingia watakatifu tu. Haleluya! Na wala hutaingia kule kwa sababu ya kutoa unabii, hutaingia kule tu kwa sababu wewe ni mhubiri. Vigezo na masharti kufanyaje? Kuzingatiwa. Maana hata Yesu alisema ya kwamba Bwana, unajua kwa jina lako tulitoa pepo, ondoka sikujui.
Bwana, unajua nilikuwa mhubiri, ondoka. Kwa unaweza ukahubiri kama vinavyotiririka hapa, lakini kumbe mwisho wa siku pembeni nina mambo ya makando kando ya ajabu ambayo Mungu hayataki. Kwa hiyo nitahukumiwa tu, maana hukumu ya Mungu ni ya haki. Bahati nzuri hata hukumu kwa kupendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hebu tusiridhike na kuitwa PMC tu, bali wokovu wetu uwe halisi ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Na unapotoka mahali hapa utoke ukiwa umebadilika, ni wewe ni kiumbe kipya, sio yule yule miaka nenda. Pana Bwana, badilika. Neno likutie nguvu, likugeuze, likutengeneze. Haleluya! Huwa kuna mawe yale yanakaa ndani ya mto. Haraka haraka ukiangalia maji yanapopita juu ya mawe, si ungesema yale mawe yangelainika yakawa mlaini sana, lakini ndio kwanza mawe ya mtoni ni magumu, ni baraa. Ili unapotaka kuipasua mpaka utumie nyundo ya nguvu. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wapo kanisani miaka nenda, lakini bado mioyo yao ni migumu, hawana nafasi ya kuipatia neno la Mungu liingie, wala hawana nafasi ya kumpa Roho wa Mungu aongoze maisha yao. Wanaishi kama wanavyotaka, yani wanataka maneno laini laini. Mchungaji ukifika pale unasema, oh, mubarikiwe na Bwana, enendeni kwa amani, Mungu anawapenda. Wanataka injili za hivyo. Hapa hakipo hicho, sisi hakipo. Tutakwambia utake usitake, uelewe uelewe ili uweze kupona. Haleluya, haleluya. Ya, kwa sababu ni mchungaji, ni askofu, ni mwangalizi, ni nani, ni muumini, wote tunataka kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Lakini mwisho wa siku kila mtu atasimama mbele za Bwana na anahukumiwa sawa sawa na nini? Na matendo yake. Bahati nzuri, sijui niseme nzuri au mbaya, hapa mimi na kitunzia laini, lakini wewe unamiliki simu ile ambayo unaweza ukawa unapiga hivi hapa. Majuzi juzi nilikuwa naangalia clip moja kwenye simu ya jamaa mmoja, tukasoma maandishi kwamba mto Frati umekauka. Sasa nikasema, haya mambo ni sawa namna gani? Kwenye kitunzia line hapa hamna. Ila huko kwenye simu zenu mnaweza mkaangalia vitu kama hivyo. Sasa kama mto Frati unaweza kukauka, unategemea kimebakia nini? Maana mimi ninaposoma 16 Ufunuo kwa 12 inaniambia kwamba ndipo ule mto mkuu Frati utakauka. Ule unakauka kwa ajili ya kuacha njia ili majeshi ya kutoka mashariki, Korea, Japani na China yaingie ili kuja kuipiga Israeli. Sasa wewe unategemea kama mto Frati mpana sana umekauka, unategemea iweje? Kwa tunaishi katika muda wa nyakati za mwisho. Bwana tusaidie. Kwa ukicheza cheza ndio hapo napata na kale ka wimbo kwamba ukitaka kucheza na Yesu ana watu wengi, ukitaka kucheza na Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka, wengine wanapanda milima, wengine wana angalia, angalia. Angalia. Wewe unahisi kwamba namna, angalia vile ulivyo, maisha yako unaishije, Roho wa Mungu anamekaa ndani ya maisha yako, umetawaliwa na Roho wa Mungu. Ni kweli maneno ambayo unahubiriwa na mchungaji siku hadi siku yanaingia, yanapenya, yanapasua njia mahali ambapo njia haipo. Ni kweli unabadilika, au wewe ni yule yule wa jana na leo? Hatuna sababu ya kuendelea kuwa ni wa moto moto wale wale wasiobadilika. Tunataka tubadilike. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Siku moja tukawa tunaulizana na kijana mmoja. Sasa mchungaji, unajua sisi kwa nini wa moto moto sisi tumekuwa ni watu wa nyuma nyuma zaidi? Watu wa shida shida, watu wa uhitaji uhitaji, shida. Nikasema bwana, kama unaona hata kama ungekuwa ni wewe mtu binafsi nyumbani wapi, shida iko kichwani mwako wewe mwenyewe ndio. Maana Biblia inasema kwamba alimaye shamba lake kwa juhudi atapata mavuno. Sasa wewe ukikalia mikono unategemea ule nini? Lazima ile kwako, lazima uwe ni mtu wa omba omba, uwe ni mtu wa kwenda sokoni, bwana nijazie, bwana niongezee hiyo fungu. Mwisho wa siku akikujazia unasema ah, hapa vizuri, mambo ni mazuri. Maana muhemeaji lazima adai vitu kama hivyo. Kwa hiyo hali wakati mwingine unaweza ukawa na hali yako hivyo ulivyo kwa sababu ya shida ya kichwa chako wewe mwenyewe. Lakini Mungu alishatoa kila kitu, alishatoa ratiba ya kila kitu kwamba tuishi kwa kufanya nini? Kwa kufanya kazi. Lakini mtu mwingine anasema unajua mimi ni muombaji sana, na kwa sababu ni muombaji sana sina muda wa kwenda kufanya kazi zingine. Sawa, pengine maana najua kuna kipindi fulani niliwahi kumtunza mtawa. Nikisema mtawa kwa wa PMC wanaelewa, au wale wenye mtawa wa zamani wanaelewa. Niliwahi kumtunza mtawa. Alikuwa anakula kwa sheria, alikuwa kutwa anakula ndizi ngapi? Tatu, ndizi tatu za kupikwa, za kuchemshwa.
Baada ya hapo akisha kula hizo ndizi, kinachoendelea kingine yeye ni kutiririka. Hundara shakara bosaya rakasara rakasara. Yeye ni kunena tu. Na mimi mwana wangu anya wakati nipo ni kuandika tu yale ambayo Bwana afanyaje. Sasa mengine tunayaona. Haleluya. Kwa hiyo kama mtu ametengwa asifanye kazi kwa sababu ya huduma ya kimungu, you are right, uko sawa sawa. Lakini kuna mwingine uvivu tu unaweza kumsumbua. Akaanza kufanya vitu kama hivyo kwamba unajua Bwana anasema na mimi, Bwana wapi Bwana? Anasema na wewe peke yako. Aseme na wengine. Amen. Amen. Maana mtu anaweza katafuta kakichaka. Hata sisi wachungaji mbona tunalima? Tunalima kama kawaida. Unakuta hivi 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 hapa tuko tu hapa. Baada ya kutoka hapa palizi huko ni hatari. Ukikuta yani huwa ninavua koti, ninavaa shati ya kaoshi. Najipinda kama kawaida. Na ndivyo inavyotakiwa. Bwana unapofanya hivyo na yule mwanafunzi anasema kweli na mchungaji wetu ni mkulima, na yeye anakuwa nini? Anakuwa mkulima kwa sababu uchumi wetu kwa watu wa Kasulu umetegemea nini? Kilimo. Lakini ninyi watu wa huku ziwani ni wavuvi wengine. Lakini kama huna uvuvi, machinga wako wengi kwenye soko la Nazareti, wengine mna vibanda, kila kitu. Lakini pamoja na yote hayo, fahamu kwamba Yesu yuaja. Yesu yuko mlangoni. Tengeneza maisha yako, tafakari neno la Mungu, hakika lipokee neno, likutawale, likujenge, likubadilishe, likutie nguvu. Maana bila neno, jamani, hatuna njia nyingine ambayo itatusaidia kutusaidia kwamba tuweze kurekebisha maisha yetu tofauti na kulisikiliza neno. Maana neno nasema hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwa isipokuwa ni jina nani? La Yesu. Sasa wakati mwingine mpaka inashangaa, mimi huwa naangalia hao wenzetu wanaitwa wa SDA. Wale ikifika siku ya Jumamosi unakuta kila mtu anaenda kwenye ibada na Biblia. Lakini kwa wa PMC hawa bwana, kuna watu wana PhD za ajabu hapa. Yaani Biblia hanunui, yeye kila siku kanisani kwa mafundisho anahudhuria, hana daftari wala kalamu, pamoja na kujua kusoma na kuandika. Wewe umekuwa ni kompyuta, hata kompyuta inasetiwa na mwanadamu bwana. Wewe itakuwaje wewe? Kwa nini hamnunui Biblia ili msome maneno ya Mungu? Maana unajua unaweza Roho wa Mungu kupitia Biblia huku unafungua upande fulani, unafungua kurasa fulani, tayari pale unakutana na neno Roho Mtakatifu anakusisitiza soma hapa. Ukisoma pale unapata mabadiliko. Haleluya. Mpaka leo hii zipo duniani injili za ajabu. Watu wanasema hakuna sababu ya kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alishajitoa kuwa nini? Kwa sadaka. Kwa hiyo mnapotoa sadaka, mnapotoa shukrani, sijui fungu la 10, mnawaneemesha wachungaji akila mwana wa ngwanya ili vitambi viongezeke. Ukipokea hiyo injili umepotea. Maana Yesu mwenyewe wakati wake alisimama mahali akiwa anaangalia watu wanatoa sadaka, watu hawakaweka na vilivyobakia. Lakini mjane mmoja aliweka senti moja, anasema huyu ametoa vingi kuliko ninyi, kwa sababu yeye ile ndiye aliyokuwa nayo. Toa, mtolee Bwana hata na, yani hata na mfuko utikisike. Amen. Mtolee Bwana kulingana na vyombo vya Bwana na kugusa. Lakini mtu mwingine akipata anasema nimepata, ni akili zangu, ni uwezo wangu. Nani alikwambia hivyo? Nani alikudanganya? Wewe unapokimbia huko na huko unarudi salama salimini, ulinzi uko kamili. Aliyekulinda ni nani? Pumzi unayoivuta, hewa ya oxygen na hewa ya carbon dioxide ambayo unaitoa usiku, kama ungeamka salama, ungeamka asubuhi Mungu akakuuliza sema leta bili ya hewa uliyovuta, nani anaweza kalipa? Hayupo. Lakini kwa sababu umekula na kushiba, unasema moyoni mwako hakuna Mungu. Hiyo ni tabu. Ndio haya ya kudai kwamba tuhubirini maneno laini. Hakuna maneno laini. Biblia itahubiriwa kama ilivyo. Haleluya. Uende kubadilika kuanzia sasa, uende kuongozwa na Roho wa Mungu, uende kumtegemea Mungu, mtafute Mungu. Shida nyingine iliyo shida katika wa PMC, bwana, ukiona hapa watu wanarukaruka hapo lazima naam wako sasa, lakini maombi wanakwepa ndugu. Yaani hivi kanisa lina watu 100, utakuta waombaji wanaoitwa waombaji ni watu 20 au 19. Au hata hao ni wengi. Sasa hebu jiulize, hao wengine 80 na ushei, wao wanaishi kwa nguvu ipi? Kwa hiyo huko Roho wa Mungu akisema jamani, sasa Bwana anasema tufunge masaa 24 bila kula wala kunywa, mtu anaanza kusema unajua mimi najua nina madonda ya tumbo mchungaji, yani sitaweza kufunga siku hizo. Na watu wameaminishwa mafundisho ya ajabu ya mitandao kwamba unajua ukifunga ukimaliza asubuhi mpaka jioni bila kunywa maji, basi mwilini kuna vitu vinavyoharibika. Nana na kudanganya. Ukiwa katika roho haina shida. Mimi nakumbuka nikiwa kijana siku 5 kavu kavu, lakini tulitoka kanisa la Kigondo pale mpaka pale ninapoishi tunakimbia siku 5.
za kavu kavu. Unafikiri kwa ni kwa uwezo mdogo? Ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo usiogope maombi. Unapoogopa maombi ndipo hapo unajipeleka wewe mwenyewe kwa shetani uweze kuwa ni mateka hivi hivi kimya kimya. Maana si mnamfahamu yule mbwa, si mnamfahamu? Mbwa si mlinzi wa mwanadamu? Lakini shangaa sasa, mbwa akimuona chato, mbwa atakunja nini? Mkia, na kujipeleka ye willingly kwamba nimeze tu kwa salama. Ushangae sasa. Sasa ndio wewe mwanadamu ambapo unashindwa kuomba, ina maana unakwenda wewe mwenyewe kwa hiari yako kwenda kujisalimisha kwa shetani kwamba wewe ni vyoge vyoge tunavyotaka, nipige pige, peleka huku na huku unakotaka tu, kwa sababu mimi ni mtu wako. Hapana. Lakini ukiwa na nguvu ya maombi ndani yako, hana pa kupita. Haleluya! Hana pa kupita, maana unao upako, unao uwezo, unayo mamlaka. Na Mungu ameahidi kwamba hatamwacha mtu yeyote ambaye anamtegemea, wala hawezi kuaibika wala kutayarika. Amen. Amen. Neno la Bwana likutie nguvu, neno la Bwana likubariki, neno la Bwana likubadilishe, neno la Mungu lifanyike kuwa jipya katika maisha yako. Usizoee kuwa PMC. PMC haitakusaidia chochote mbele za Mungu. Ni dhehebu hilo, lakini kanisa la kweli. Kwanza tunapozungumza neno kanisa, kuna visible church na ni invisible church. Sasa kama ni visible church, kanisa linaloonekana kwa macho ni kama hivi tulivyokaa, hili ni kanisa linaonekana. Lakini kanisa la kweli halionekani kwa nini? Kwa macho. Maana kanisa ambalo lisionekana kwa macho ni roho yako, ni moyo wako. Roho yako itaionekana kwa macho hamna. Na ndani ya roho ndimo maneno ya Mungu yanatunzwa. Amen. Sio katika jengo. Na kwa sababu watu wanashindwa kuelewa, ndio maana unaona watu wanafika hatua wanachanganyikiwa. Imani za siku hizi, injili za siku hizi ni za ajabu. Na wapo mitume na manabii, wasanii. Wewe tangu lini muujiza upatikane kutoka katika chupa ya maji? Muujiza kutoka katika chupa ya nini? Lakini unakuta hapo na wa PMC wengine wanaenda wanakimbia kule, ndio kuna upako. Mchungaji wetu hana upako. Nani alikwambia mchungaji wako hana upako? Unakimbia kule, kumbe Mungu unamwacha hapa kwa kweli. Amen. Hiyo ni shida. Hebu jaribu kuelewa, jitambue, jielewe, fahamu. Wale pale ambapo yupo mtu anayemtii Mungu, anayenyenyekea na ambaye anabidii kumtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwake. Kwani Elia hakuwa mwanadamu kama sisi? Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Sio kwamba tunamsoma kwamba Elia alikuwa ni malaika. Amen. Na ndio maana alifanya vituko. Wakati amechinja wale manabii wote wa Baali 450, amechinja wote, ameua. Ahabu anaenda kwa Yezebeli mke wake, anamwambia unajua mke wangu, yule Elia, wale manabii wetu wote amechinja. Yezebeli akasema, sasa na yeye kesho halali yake awe kawa miongoni mwa hao waliowachinja. Shanga, Elia ni wa kukimbia, lakini Biblia inasema Elia alikimbia akaenda akafika sehemu mpaka akalala chali. Oh Bwana, nimesalia peke yangu na mimi wananitafuta roho yangu. Bwana akasema wewe tuliza munkari, sio wewe peke yako. Huko kuna watu 7,000 hawajamwabudu Baali wala kumbusu hata siku moja. Bwana tusaidie. Kumbe mwanadamu vyovyote vile alivyo ana mashaka, ana mapungufu ya aina mbalimbali, na ndio maana tunaamini kwamba hakuna mwanadamu ambaye yuko haki moja kwa moja. Ndio maana tuna neno toba, kwamba tunahitaji kutubu. Na unapotubu, utubu kwa kumaanisha repentance, sio remorse. Maana repentance, ukitubu kama ni dhambi umetubia mpaka unalia na huwezi kurudia tena. Lakini ile remorse yenyewe unatubu leo na kesho unarudia yale yale. Maana si toba ya mdomoni tu. Mtu aliyeokoka anatubu kwa kumaanisha. Na kama ulitubu kwa kumaanisha, ninaamini kwamba hakika neno litakutia nguvu, neno litakubadilisha. Ninaamini kabisa kwamba Roho wa Mungu ambaye yuko anazungumza kwenye atmosphere hii tayari atakwenda kuingia ndani yako, na uwezo wake utatawala kila mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Maana najua hata kama ningetiririka zaidi ya hapa, Yesu haji sasa hivi, atakuja hata kesho au kesho kutwa. Mbarikiwe na Bwana. Lakini ni vizuri vile vile niite, inawezekana kuna mtu ambaye katika maneno mengi niliyosema neno limeenda likapenya, maana neno linakata halafu linachoma na linatibu. Upo ambaye neno limekugusa moja kwa moja, straight away, welcome here. Njoo hapa sasa. Come in front. Njoo mbele hapa kama neno limekugusa. Njoo ili uweze kuomba pamoja na mimi. Maana Bwana ndiye yuko hapa kwa ajili ya kutengeneza mioyo ya watu. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, chunguza, Unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze maisha yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze tabia zangu, chunguza Baba, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze mwenendo wangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Labda inawezekana yupo mtu ambaye yuko hapa amesikia neno akasema, tangu yani kwa maneno haya inabidi nichukue hatua niende nikatubu dhambi zangu mbele za Bwana. Kama upo vile ambaye unahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, karibu sana. Unichunguze. Ndugu zetu waliosimama hapa mbele wanahisi miili yao ni afya mgogoro, wanahitaji kupokea uponyaji kutoka kwa Bwana, na Yesu yuko hapa. Wewe ni kuamini tu kwamba Yesu yupo tayari kuweza kukuponya. Amen. Tunaenda kuomba kwa ajili hawa watu wawili ambao wanaumwa. Baba mwenye uwezo na mamlaka, jina lako Baba litukuzwe, lihimidiwe na libarikiwe. Tazama, wewe ni wewe Mungu unayeweza, ni wewe Mungu unayetosha. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ninawakabidhi mikononi mwako watu hawa ambao ni wagonjwa, wamejitambua, wameona, wameelewa ya kwamba kwako ndio kuna uponyaji, na kwa ajili hiyo, kwa sababu wametambua kwamba kwako kuna uponyaji, ninahitaji wakupokea uponyaji katika muda huu kuanzia sasa, kwa sababu wewe kwako yote yanawezekana, wala hakuna lililo gumu. Ninatambua hivyo nikiamini kwamba yaliyo mengi na kwa ajabu wewe utakwenda kutenda na kubariki. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mbarikiwe na Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia, tulia, tulia. Tutumie kama dakika 45. Kila kwaya iimbe wimbo wake wa dakika 4.